A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehema zake na neema zake juu yetu. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetupa neema hii ya Uislamu na tunamwomba atuwezeshe kuitumia vizuri neema hii. Alhamdulillah. Alhamdulillah, tukiwa tuna watandikia mabwana majamvi hapa ili waweze kutupa faida mbalimbali katika vipindi vyetu hivi kama ilivyo utaratibu katika miezi mitukufu hii, katika uga huu uliojaa magwiji, mashaikhi zetu wacha Mungu, maalimu zetu wanaotufundisha. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa tunatandika majamvi kwa mabwana waweze kutupa lulu mbalimbali, tutaangazia kidogo kwa udhaifu wetu namna gani Uislamu umeipa uzito swala zima la elimu. Swala zima la elimu Uislamu limeanzia kwa namna ile tu ya alivyoumbwa mwanadamu. Uislamu unaliangalia swala la elimu vile tu mwanadamu vile namna alivyoumbwa, yani umemwekea kukaa kielimu. Kwa hiyo anatakiwa mwanadamu hasa kwa pekee Muislamu atumie vile ambavyo alivyoumbwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuweza kucapitalize swala zima la elimu. Khalaqa Allahu al-insana, Allah amemuumba mwanadamu, wazawwadahu biadawati al-ilmi, na akamwandalia nyenzo za elimu wal maarifa. Allah amemwandalia mwanadamu nyenzo za elimu ili mwanadamu huyu atakavyokuja duniani aweze kujitambua, aishi kwa namna ya kujitambua, aweze kukaa kwa mujibu wa yale mazingira yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an, Allah amewatoa katika matumbo ya mama zenu mkiwa hamjui chochote. Tumezaliwa tukiwa hatuna tunachokijua, kila kitu tunasaidiwa, kila kitu tunachosaidiwa ala kulli hali. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wajaala lakumus sama wal absara wal afida, Allah akawekea nyenzo, nyenzo za utambuzi, za kuongezea maarifa. Nyenzo hizo zitumieni ili mpate kuongeza maarifa, mkaishi vile anavyotaka yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akampa mwanadamu asama, usikivu, uwezo wa kusikia. Si lazima mtu awe na masikio, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa usikivu ambao utaumwezesha yeye kuongeza maarifa kwa kule uwezo usikivu wake. Wapo ambao wana usikivu na wana masikio ya kusikilia vile vile. Wapo wengine ambao Allah amewajalia usikivu tu, zana za masikio hawana. Wal absara, na Allah amewapa uwezo uoni, amewapa macho. Hatusemi macho tu moja kwa moja, ule uoni, uwezo wa kutafakari na kuyazingatia mambo na kuyatizama mambo kwa jicho la kielimu. Jicho sio unalitazama jambo hivi kama lilivyo, unalitazama kwa jicho la fikra, la kutafakari. Basi Allah Subhanahu wa Ta'ala amemwandaa mwanadamu katika sura ya namna hiyo. Wal afida, na mmempa akili, moyo, akili. Al afida ni moyo ambao ni akili ambayo ya kuweza kutafakari na kuzingatia. Sio kila kitu mwanadamu akiona na kurupuka tu, bali anatumia akili, anatumia maarifa, anatumia hivi. Hata likifika jambo zito, basi kwanza unaangalia unajinasua vipi katika lile jambo. Amefanya hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala, la'allakum tashkuruna, ili mpate kumshukuru ya Allah, mpate kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mzitumie hizi nyenzo ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa ili muweze kuongeza maarifa, muweze kuzitumia vizuri. Kwa hiyo hii ni moja ya nafasi ambayo Uislamu umeipa katika swala zima la elimu. Kwanza vile tu alivyoumbwa mwanadamu, Uislamu unaliangalia jambo hili kwamba mwanadamu ameandaliwa kielimu. Kule kuumbwa kwake tu ameandaliwa kuja kuishi kielimu, asije akaishi bila elimu. Amepewa nyenzo za kuweza zitazomwezesha yeye kuongeza elimu, kupata ujuzi, kupata utambuzi kwa namna moja. Hiyo ilikuwa ni aya ya 78 katika Suratun Nahl. Lakini pia tukiuangalia Uislamu, aya ya kwanza, awwalu ayati nazalat Aya ya kwanza iliyoteremka aliyoteremshiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni aya ambayo inataka nini? Ni aya ya inayozungumzia elimu, swala zima la elimu. Ameambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, iqra bismi rabbikal ladhi khalaqa khalaqal insana min alaq iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalami allama al insana ma lam ya'lam. Hizi aya ndio kama ilivyo ni kwamba aya za mwanzo kuteremka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, aya zinamuandaa Mtume, aya zinamfahamisha Muislamu kwamba maisha ya Uislamu ni ya kielimu. Maisha ya Uislamu ni ya kielimu. Na Allah utaona katika aya ya 5 anasema allama al-insana ma lam ya'lam, amemfundisha mwanadamu yale asiyojua. Kwa hiyo baada ya kuwa umbile lake mwanadamu ni umbo la kielimu, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala ndo amemwandalia nyenzo za kujifundishia. Kwa hiyo akawa ameweka allama al-insana ma lam, amemfundisha mwanadamu asiyokuwa anajua. Kama hivyo tunazaliwa hatuna chochote tunachokijua, kadiri tunavyokuwa tunajiendeleza, unajijua, mtu anabobea kule, mwingine anabobea kwenye utaalamu wa ufundi huko, mainjinia, wengine udaktari, utabibu huko, wengine wahasibu, wengine sijui kwenye fani za, kila mtu anabobea katika jambo ambalo alikuwa analimudu na alilozama nalo katika sura hiyo. Kwa hiyo hii ni kuonesha Uislamu umemwandaa mwanadamu kielimu. Aya hizi tulizoziangalia, tukiangalia ile aya ya kwanza ya 78 inavyozungumza kwamba lile umbile tu la mwanadamu ameumbwa kielimu, kupewa uwezo wa usikivu, kusikia, kupewa uwezo wa uoni, wa kutafakari, wa kuyajua mambo, kuyaangalia mambo, sio kuyachukua tu kama yalivyo, kupewa uwezo wa kufikiri. Na hivi ni kuonesha kwamba mwanadamu ameandaliwa kwa maisha ya kielimu. Ikija aya ya kwanza zinazoteremka kwa Mtume sallallahu zinamtaarifu kwamba maisha yako ni ya kielimu, maisha yako ya kielimu, na atakufundisha mwanadamu Allah Subhanahu wa Ta'ala usiyoyajua. Maanake utakwenda mbali kielimu ukizitumia nyenzo ulizopewa kwa ajili ya kutafuta elimu. Hii ni kuonesha namna gani Uislamu umeipa hadhi na umeipa nafasi kubwa swala zima la kielimu. Kwa hiyo hivyo hizo ni sehemu ya aya ambazo zinazoonyesha, bali wanachuoni kama Imamu al-Bukhari rahimahullah katika kitabu chake amekituwekea al-ilmu qabla al-amal, imetokea mlango babu al-ilmu qabla al-amal, elimu kwanza kabla ya kuanza kufanya kitu chochote. Akatumia dalili ya aya anasema fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbika walilmu'minina walmu'minat. Kwanza ameambiwa Mtume fa'lam anna. Kwa hiyo kwanza lazima ipatikane maarifa, ipatikane ujuzi wa kile unachotaka kukifanya. Kwa hiyo kama aya inaonyesha kwamba uwezi kufanya kitu, kwanza lazima ukijue, lazima ukijue. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akajitambulisha katika Qur'ani aya mbalimbali, ili watu waweze kumtambua yeye ni nani, nafasi yake ni ipi, ili watu waweze kumtambua na kumjua, ndio watamwabudu vile inavyofanya nini, inavyotakiwa. Kwa hiyo Uislamu umeweka Imam al-Bukhari akatuwekea babu al-ilm kabla al-amali, mlango unaofahamisha kwamba kwanza mtu ni kulijua jambo kabla hujaliingia katika nini, katika lile jambo. Kwa hiyo utaona Uislamu ulivyoipa uzito swala zima la nini, la elimu. Lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala sema wala takfu ma laysa laka bihi ilmu inna as-sama wal basara wal fuada, zile nyenzo zile alizopewa mwanadamu katika surati al-Isra, Allah Subhanahu wa Ta'ala anamtahadharisha mwanadamu usishughulike na jambo ambalo ulijui, usilishughulike. Kwa hiyo ili uhangaike ushughulike na jambo, kwanza ulijue, kwa sababu utambue hayo masikio, usikivu uliopewa, macho uliopewa, uoni uliopewa, akili uliopewa, hivyo vyote vitaulizwa umevitumiaje. Kwa hiyo usijishughulishe na jambo ambalo. Kwa hiyo Uislamu bado hizi aya zinaonyesha kwamba unaipa nafasi kubwa sana swala zima la nini, la elimu. Kwa hiyo hizi ni miongoni mwa aya pia zinazoonyesha nafasi ya elimu vile vile. Lakini pia kwa elimu ndio watu wanamjua Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanakuwa katika daraja ya juu kabisa. Innama yashallaha min ibadihi ulama, kama ilivyo katika suratu Fatiri aya 28, Allah anasema wanaomuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika waja wake ni wale ambao wenye elimu.
Wenye maarifa. Kwa hiyo utaona kwamba ina maana hata kule kumuogopa Allah kisawasawa kunakuwa hakupatikaniki kama ikiwa maarifa madogo, ikiwa elimu. Yule mwenye maarifa ya kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala, huyo ndiye anamjua, anamfahamu na anamuogopa zaidi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uislamu pia unatuonesha nafasi ya elimu, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah Subhanahu wa Ta'ala anawainua alladhina utul ilma darajat, daraja ya juu kabisa, daraja kubwa kabisa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anawainua wanachuoni. Lakini Allah ametuambia na kutolea katika aya mbalimbali, kutuambia hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamuna, hivi wanakuwa sawa wale wanaojua na wasiojua? Haiwezekani hata siku moja. Yani kuonesha yule anayejua hawezi kuwa sawa na asiyejua. Kwa hiyo hii ni nini? Nafasi ya elimu. Nafasi ya elimu bado katika Uislamu inaipa uzito mkubwa swala zima la nini? La elimu. Bali ameambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Qur'ani, katika jumla ya dua aombe Allah amuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala amuongezee elimu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura Taha, wa qur rabbi zidni ilma, aya 114 hii Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba wewe mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wala ta'jal bil Qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyi, kabla wahyi haujamalizika usiwe na pupa kutaka kusoma, lakini wa qul rabbi zidni ilma, omba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala akuzidishie maarifa, elimu. Kwa hiyo hizi zote zinaonesha nafasi kubwa ya elimu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa yani Uislamu namna gani umeipa hadhi kubwa swala zima la nini? La elimu. Kwa hiyo utaona namna hiyo katika Suratul Hajj aya 54, Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyo pia akaeleza nafasi ya wanachuoni, anasema waliya'lama alladhina utul ilma annahu alhaqqu min rabbika fayu'minu bihi, akielezea nafasi ya wajuzi wenye elimu wataweza kufahamu kwamba haya ulio unayoyasema wewe annahu alhaqu min rabbik, kwamba ni ya kweli yanayotoka kwa Mola wako, fayuminu bihi, wakayaamini na wakafanya nini? Wakayafanyia kazi. Kwa hiyo utaona namna gani swala zima la elimu hapa linavyopatikana au linavyotoa uzito wa namna moja ama nyingine katika Qur'ani hii. Kwa hiyo hizi ni aya na nyingi tunaona baba yetu Adam alayhi salatu wassalam pata sharafu mpaka ikabidi apewe heshima kubwa na malaika na viumbe wengine waliokuwepo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu ya nini? Wallama Adama al-asmaa kullaha, Allah alimfundisha Adam majina ya vitu vyote, alafu alivyowaambia wale malaika kwamba hebu nitajieni majina hawa, kwa sababu alikuwa hawana elimu navyo. Adam alimwambia kwamba hebu watajie majina, alivyowatajia yale majina kwa sharafu ile. Wanachuoni wanasema kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaambia malaika wafanye nini? Wamwamkie kwa kumsujudia baba yetu Adam alayhi salatu wassalam. Nini? Ni swala zima la elimu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ala kulli hali swala zima la kielimu limepewa nafasi kubwa kabisa katika Uislamu na hadhi kubwa kama tunavyoiona. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika swala zima la elimu, man salaka tariqan yatlubu fihi ilma, mtu yote atakayepita njia ambayo njia hiyo anayopita inafungamana na elimu, basi sahalahu Allahu lahu tariqan ila aljanna, Allah anamfanyia wepesi njia kwenda peponi. Hapa Mtume sallallahu amezungumzia swala zima la utekelezaji wa awamiri za dini au mambo ya dini, akasema anayepita njia mapito katika njia hiyo anayopita kuna mambo ya elimu, basi Allah atamfanyia wepesi huyo njia ya kwenda peponi. Hii ni hadithi ya moja kwa moja ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inavyoelezea. Ina maana mafanikio ya Muislamu ya kumwezesha yeye kuingia peponi kwa wepesi kabisa, basi lazima kupitia nini? Kupitia elimu. Sasa ikiwa kwenda peponi utapitia elimu, basi jambo lolote unalotaka kulifanya, hadithi hii maanake inatoa mafuhumu mengine vile vile. Unapotaka kufanikiwa katika jambo lako, basi lazima hilo jambo uwe na ujuzi nalo na elimu nalo. Ikiwa njia ya kwenda peponi inakuwa nyepesi kwa wewe utakapokuwa una elimu. Kwa sababu gani? Utakuwa una elimu, unajua ukifanya jambo gani Allah Subhanahu wa Ta'ala analipa uzito. Jambo gani? Unaweza ukaona hangaika na jambo ambalo malipo yake yanaweza kuwa madogo, au pengine halina malipo, lakini wewe unaliona lina malipo kwa sababu una maarifa nayo, lakini ukaliacha jambo lenye malipo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yule anayekuwa na elimu basi anayafanya kwa sababu anajua hili Allah ndo analipenda, hili analichukia, analifanya ile analolipenda Allah, analiacha ile analochukia. Basi mafuhumu yanayopatikana katika hadithi hii pia yanapatikana mafuhumu kwamba mafanikio ya jambo lolote utakalopita, utafanikiwa na utakwenda kwa wepesi katika jambo lako hilo ukiwa una elimu nalo, ukiwa una ujuzi nalo. Kwa hiyo hii inaonesha nafasi ya elimu vile vile. Kwa hiyo achilia mbali kwamba Uislamu umezungumzia jumla tu, umezungumzia jumla swala zima la elimu, lakini yale ambayo tunayoambiwa katika swala zima ujumla wa kielimu, basi ndio yanatufahamisha hayo hayo kuwa katika kila jambo tunalolifanya basi tulifanye tukiwa na elimu nalo. Tunaona Mtume swalla sallam katika ibada ya swala. Katika ibada ya swala Mtume sallam anasema kwamba nani anayetakiwa kuongoza? Akrauhum likitabu, mwenye elimu, mjuzi wa kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala ndo anayetakiwa awe mbele. Kwa hiyo mwenye elimu ndo anatakiwa atangulize mwenye ujuzi wa lile jambo popote pale katika fani yoyote ile, basi yule mwenye ujuzi wa lile jambo ndiyo anatakiwa yeye awe mbele na atangulie na alisimamie. Kitendo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kutufahamisha kwamba anayeongoza katika ibada ya swala anatakiwa awe mjuzi wa kitabu chake Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwenye kufahamu kitabu chake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni kutuonesha kwamba jambo linabidi lisimamiwe na yule anayelijua. Jambo linabidi lisimamiwe na yule anayelijua, ndo anayetakiwa yeye kuwa msimamizi na muangalizi juu ya jambo lile. Lakini pia tunaona Nabiyullah Yusufu alayhi salatu wassalam alipokuwa ameitwa na yule mfalme, mfalme akamwambia innaka liyawma ladaina makinun amin, wewe sasa kwetu una nafasi yako, chagua tukupe jambo gani, tukukabidhi nini, kwamba ili wewe uweze kufanya nini, uweze kulisimamia jambo hilo. Innaka mundhu al-yawma indana sahibul kalima an-nafidha wal manzilata ar-rafi'a allati naj'alna, ambayo tunakujalia wewe, tunakupa wewe usimamizi, tunakupa wewe usimamizi juu an-nafidha. Wata mufasiri anatuambia kwamba ukurugenzi, nakupa ukurugenzi, uendeshaji, usimamizi. Jambo gani unataka wewe ulisimamie hapa? Ij'alni, Nabiyullah Yusuf alayhi salatu wasallam, ij'alni ala khazaini al-ardh. Kwa nini? Inni hafidhun alim, mimi ni mjuzi na ujuzi nalo hilo jambo, jambo la hazina, msimamizi mzuri, nina taaluma nalo jambo hilo. Kwa hiyo kwanza tu ni mwaminifu, mwenye kulihifadhi, mtunzaji. Hafidhu ni mtunzaji, mwenye kulihifadhi ile jambo, lakini pia alimu na ujuzi nalo hilo jambo, mimi ndio ambalo na ujuzi nalo, nipe usimamizi katika kitengo nani? Kitengo cha hazina, kitengo cha fedha, kwa sababu nina ujuzi nalo na ni mtunzaji, hafidhu mzuri, mwaminifu, lakini nina maarifa nalo hilo jambo. Kwa hiyo tunaona hapa namna gani Uislamu unavyotuonesha kwamba nafasi ya elimu, kwamba jambo lolote lile ambalo unalotaka kulifanya basi lazima uwe una elimu nayo. Nabiullah Yusuf alayhi salatu wasalam akiwa anatoa CV yake kwa mfalme, anamwambia mimi ni treasury ambaye mbobezi na ethic na taaluma za kiuhasibu. Kwa hiyo nikabidhi kazi hiyo nikiwa mimi na ethic zote, yani na adabu zote na mafunzo yote mahiri kabisa ya nini, ya taaluma hii ya nini, ya elimu. Hapa tunaona namna gani mtu ambaye yani Uislamu unavyolipa nafasi ya nini, ya kielimu, kwamba ina maana hachukua jukumu tu kwamba mimi nilichukua jukumu hili, isipokuwa anachukua jukumu Nabiullah Yusuf kwa sababu ana nini, ana elimu nalo. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hadithi kwamba inna Allaha yuhibbu idha amilakum, inna Allah, hakika ya Allah, yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqinahu. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hadithi hii kwamba inna Allaha yuhibbu idha amilakum amalan, mtu anapofanya jambo lolote, unaona Yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutikinahu, alifanye kwa weledi, alifanye kwa weledi mkubwa kabisa, kwa ujuzi, utambuzi. Sasa utalifanya vipi kwa weledi? Utalifanya kwa weledi ikiwa unafanya nini? Una ujuzi nalo. Na wanachuoni wamelielezea kwamba likiwa jambo hili ad-dini au ad-dunyawia, al-itqan. Qala Sanani, Imamu Sanani anasema katika Sharhu Jami' Saghir, inna Allaha ta'ala yuhibbu idha amila ahadukum amala dinan au dunyawiyan, likiwa jambo hilo la kidini au jambo la kidunia, la uendeshaji wa mambo ya kidunia, anapolifanya basi an yutkinahu dunyawia lahu ta'allaqa bid-dini an yutkinahu al-itqan al-ihsani wat-takmili an yuhsinahu wa yukammilahu, alifanye kwa weledi. Hilo jambo utalifanyaje kwa weledi? Huwezi kulifanya jambo kwa weledi isipokuwa uwe na elimu nalo. Kitendo cha Mtume swalla salam kuzungumza kwa ujumla kwamba hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala anampenda mja anayelifanya jambo akalifanya kwa weledi, kwa umahiri, ni kuonesha usende ukalifanya jambo ambalo hufanyeje, hulijui, huna ujuzi nalo. Lazima ukalifanye jambo ambalo unalolijua, ukalifanya jambo ambalo unafanya nini, unalolijua, ulokuwa na ujuzi nalo, umebobea mahiri katika fani hiyo, una uwezo nalo katika jambo hilo. Lakini Mtume sallama katika hadithi mashuhuri anasema kullukum la ra'i wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyati. Ile hadithi mashuhuri kabisa, nyote ninyi ni wachungaji na kila mchunga atafanya nini? Atakuwa ni mwenye kuulizwa kwa kile anachokichunga. Akatajwa pale baba, akatajwa kiongozi, akatajwa mama, akatajwa mpaka mfanyakazi, akatajwa yani ni kuonesha wewe unaikuwa masulia, unaipewa jukumu, hakikisha hilo jukumu unaliweza. Na ndio maana hata katika uongozi huku Mtume sallam akazungumza, uongozi huu mtakuwa mnautaka, mnaupigania na hivi, lakini takun nadama, mtakuwa na majuto na masikitiko kwenu, mtakuja kujutia. Ni kuonesha kwamba tahadhari ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anaitoa, ukichukua nafasi ambayo huna ujuzi nalo, alafu wewe ukenda ukaifanya jambo hilo. Kwa hiyo ala kulli hali tumezungumzia kwa ujumla hizi aya tulizozisoma na hizi hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na wanachuoni walivyosherehesha maneno hayo tuliyosema kwa kadiri ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuafikisha, yanaonesha namna gani Uislamu umeipa elimu kipaumbele unapolifanya jambo lolote. Idha inna Allah yuhibbu idha amila ahadukum amalan yutkinahu. Ukiangalia maneno haya ya Mtume sallallahu mafupi sana, lakini Allah anampenda mtu analifanya jambo analifanya kwa umahiri, kwa weledi. Unajenga nyumba, unaijenga vile inavyotakiwa kwa umahiri, kwa weledi. Utaijengaje nyumba kwa weledi? Lazima uwe una taaluma ya ujenzi, fundi mtaalamu. Utakapojenga, utakapochimba kisima, unakichimba kisima kwa weledi. Utakichimbaje kisima kwa weledi? Lazima uwe na taaluma nacho, uwe unakifahamu, unafahamu taaluma na kuweza kujua. Unaweza ukahangaika unachimba kisima sehemu ambayo hata maji hamna. Kumbe ulitakiwa kwanza uangalie mazingira hapa panafaa, ufanye vipimo, ufanye hivi, ufanye hivi, ala kulli hali katika sura ya namna hiyo. Inna Allah yuhibbu idha amilakum amalan yutqan, alifanya kwa weledi kabisa. Unaenda kufanya kazi za ukaguzi huko, unakagua miradi, unakagua hisabu za, unakagua nini, una weledi, una ujuzi wewe ukaguzi. Unaweza kuwa ukikagua kitu ukijui. Tizama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyozungumzia juu ya hakimu. Hakimu, Mtume sallallahu alaihi wasallam amewazungumzia mahakimu kwamba wapo wa namna tatu. Amewazungumzia watu wapo wa namna tatu. Kuna mmoja hana anachokijua. Mtume sallallahu alaihi wasallam akazungumza kwamba yule ambaye hana anachokijua alafu ana hukumu, basi atakipatia yeye finari tu, kwa sababu amelifanya jambo ambalo hana ujuzi nalo, amelifanya jambo ambalo hana ujuzi nalo. Akaja kuna mwingine anajua akahukumu kisawasawa inavyotakiwa, fa huwa fil janna. Lakini kuna mwingine ana ujuzi akahukumu kinyume kwa maslahi. Kwa hiyo amekwenda kinyume, hajatumia weledi wa maarifa yake, ameenda jambo kinyume. Ndio maana akasema wale wawili wote motoni, mmoja tu ndo. Utaona namna gani? Utaona nafasi ya elimu hapo hivyo. Hakimu lazima uwe na ujuzi, fani, mtaalamu, unajua mambo ya kisheria katika Jambo la namna hiyo. Kwa hiyo ala kulli hali, kwa ufupi tumedokoa dokoa hapo, tunadhani pengine inaweza ikasaidia kwa namna moja au nyingine kuweza kuwapa mabwana wakaweza kutudadavulia, wakatukunjulia, tukajifunza, tukaelewa, tukafahamu nafasi ya elimu na umuhimu wake. Sisi tumejaribu tu hapo kutandika ili nasi tuweze kutabaruku katika miezi hii mitukufu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.